Kila mwaka lazima niende kijijini. Kwa hii tu leo mwaka huu nimeamua tu kuwapostia tu, lakini sijaanza leo. Sijaanza na leo ni mwaka huu nimeposti kwa sababu hii baada ya mwaka huu ilikuwa na mambo matatu. Nilikuwa nakwenda kwa ajili ya ibada ya kawaida, nilikuwa nakwenda kwa ajili ya kufanya ibada ya shukrani kwa kutoa tuzo 5, na nilikuwa nakwenda kwa ajili ya ibada maalumu ya kusimikwa kwamba nimepevuka naweza kuingia kwenye siasa. Wazee kule wakasema huwezi kuingia kwenye siasa
bila kufanya ibada.
Siasa na utawala ni mambo mazito sana, yanahitaji mtu uwe umeatamiwa, umeshikwa kichwa.
Ndio maana ulisemaga kwamba siasa 99.9% ina uchawi.
Sasa hilo ni nje ya mizimu. Huku ni nje ya mizimu. Huku ni nje ya mizimu. Kwenye haya unajua siasa zetu za Afrika ni sekula sana. Mtu anaenda huku asubuhi utamkuta msikitini, utamkuta kanisani, jioni utamkuta kwa Karumanzira. Kwa hiyo kuna tofauti sana, lakini bado haipunguzi dhana ya kwamba kwenye siasa kuna uhatari mkubwa na kuna imani tuseme potofu kwenu nyinyi, lakini kwangu mimi ndio imani halisi, kwa sababu ukisoma kitabu cha Republican anakuambia madaraka hulindwa kwa damu. Madaraka yote duniani hulindwa kwa damu. In a philosophical word tunasema madaraka yote yanalindwa kwa damu. Yanalindwaje kwa damu? Tutajua huko mbele.
Anyway.
Na ukisoma Biblia, chochote tunachokiona katika dunia kimesimikwa kwa damu. Hata Biblia unayoiona inayo imesimikwa kwa damu. Chochote tunachokiona, chochote tunachokiona msingi wako umejengwa kwa damu. Sasa katika Agano Jipya walikuja kubadili kwamba si katika damu ya mnyama inayotiririka, itakuwa katika damu ambayo either tutabadili sijui maji yatakuwa hivi, hivi na vile.
Wine, sijui nini, yeah, okay.
Lakini msingi wa Agano la Kale, chochote unachokiona kimesimikwa kwa damu.
Wewe kama wewe Yeriko, unaweza kumwambia nini Mbantu ambaye ni kijana katika haya mambo ya ibada ya mizimu? Kwa sababu kwa sisi vijana huwa hatuelewi hizo ibada za mizimu na bado hatutoelewa, kwa sababu tunaona na kama vitu tofauti, mambo ya shamba shamba na mambo ya Mungu zinaingiliana vipi? Yani sasa hivi tumetoka sana kwenye mizimu, tuseme. We are now in a running technology world, and sometimes sasa hivi dunia kama tunatoka pia kwa Mungu, watu wanaenda kwenye science.
Yeah, cha kwanza ni niwaambie vijana, hata hizo dini zilizoingilia feri, zilizoingilia Kilwa na Bagamoyo, kitaalamu ni dini za mizimu. Mizimu kwa maana ya nini? Kwa maana zinaabudu walio ambao hawapo. Unapomwabudu Yesu ambaye alifariki, unapomwabudu Mtume Muhammad ambaye alifariki, haina tofauti na mimi ninapomwabudu bibi yangu na babu yangu, ninapomwabudu mama yangu na baba yangu. Na sisi kwenye mizimu ibada inaanza pale unapofariki ukiwa na wazao, ukiwa tayari ni mzazi. Wewe ukishakuwa na uzao wako, wewe unapofariki automatically unageuka kuwa mzimu. Sasa ndio maana tunashauri sana vijana, ishini kwa amani mkiwa bado wazima, ili mkifa msije kutusumbua kuwa majini, mnatusumbua mtaani. Tunataka uwe mzimu ili tuombe kwako.
Tuombe kwa.
Sasa ukishakufa ulikuwa muuni muuni, majini kibao mjini hapa.
I know, I know.
The Bantu, The Bantu.